Mwanamke kupita, pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa, hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani.
Nishafungwa, nishapelekwa mahakamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema dhahiri, mashehe watafumba macho watalani, lakini sisi tuliokuwa sio mashehe tutakohoa tu kwa sababu mtu kavaa vibaya.
Lakini kumbe mimi Mzanzibari ati kwetu naishi Zenji mie. Wacha nikohoe.